Mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 12 asubuhi huko maeneo ya Katros kijiji cha Maletadu tarafa Haido zoni 21 Mbulu, Magdalena Dahaya miaka 21 mkulima aligundulikana kwamba amekufa nyumbani kwake, na baada ya kufuatilia hizo taarifa, baada ya taarifa kufika kituo cha polisi aliyegundua ni mjukuu wake ambaye alienda akakuta mlango uko wazi. Alipoingia ndani akakuta bibi yake amefariki. Kwa akamkimbia kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa kuhusu swala hiyo. Na kweli askari alipofika pale akakuta huyu mama amefariki, lakini akagundua skin tight yake na kila kitu viko pembeni, kitu ambacho katika uchunguzi wa kwanza akagundua kwamba alibakwa kabla ya kuuawa. Na baada ya kufuatilia sana wakagundua kwamba mtu aitwaje Nicodem Daudi ndiye aliyembaka huyu mama. Nicodem Daudi ni kijana ambaye ana miaka 35. Lakini alichoeleza baada ya kumkamata anasema alikuwa ni mtoto wa, anamuita mama mdogo, ni mamake mdogo huyu. Kwa hiyo alimbaka mamake mdogo, na mume huyu mama alikuwa amesafiri, na huyu kijana alikuwa anajua kabisa kwamba babake mdogo hayupo. Kwa hiyo ni mtoto wa dadake mkubwa, akambaka mamake mdogo. Kwa alikuwa anajua kabisa kwamba amesafiri, aliingia na akashangaa. Baada ya kumbaka akalala naye hapo hapo, na inasadikika kwamba alikuwa ni mvuta bangi, lakini sambamba na hilo ni kati ya watu ambao walikuwa alikuwa amefungwa, alipata msamaha. Kwa hiyo ni mkosaji wa mara kwa mara. Baada ya kuvuta bangi ndio akaenda akamkuta, na alikuwa anajua, akavunja mlango akaingia ndani akamziba mdomo huyo mama na akatimiza hilo swala lake la kubaka. Lakini sasa kumbe katika kule kuziba mdomo yake ndio akakosa pumzi na akafariki. Kwa hiyo tumemkamata na ndio akakiri kwamba kweli nilimbaka mama, na alikuwa anajua kabisa kwamba babake mdogo hayupo, na alivunja mlango na akasema baada ya kumaliza kufanya hivyo akapitiwa na usingizi kwa sababu alikuwa amekunywa na kuvuta bangi. Na alipobisha asubuhi huyo mdogo nani mjukuu wa mama ndio akakimbia, lakini wananchi wakamtafuta wakampata wakafikisha kituo cha polisi.